Kaunti ya Kakamega, mwanamke mmoja amepatikana amefariki kwenye nyumba ya mpenziwe ambaye ametajwa kuwa mhalifu sugu katika kijiji cha Lumama, kata ndogo ya Lugari. Mwanahabari wetu Joseph Amunya Otieno alifika eneo hilo.
Maiti ya mwanamke huyo ambaye jina lake halijawekwa wazi iligundulika na mahudumu wa bodaboda aliyekuwa ametumwa na mwenyeji wa nyumba hiyo kwa jina Joshua Sanenge kuteka maji, na kulingana na mzee wa mtaa wa kijiji hicho, marehemu sio mkazi wa eneo hili.
Joshua alinipigia simu nikuje nimwendee maji. Nilipofungua mlango akaniambia niangalie mitungi ingine kwa bedroom. Kufungua ndio akaniambia kama kuna mtu hapo nimwamshe anionyeshe penye hizo mitungi ziko. Kushika huyo mtu, huyo mwanadada kumbe alikuwa amefariki, alikuwa amekauka tu.
Mimi nimepata ripoti imekuwa saa 9:30, Maliachi akiniambia kuna msichana amekufia kwa nyumba ya Joshua, kuja tuende uone. Nimekuja nimefungua mlango, nimeona kweli amekufa, nikajaribu kumwangalia simjui.
Samuel Salano ambaye ni amie mwenyeji wa nyumba hiyo anadai mwanamume huyo ana mazoea ya kuoa na kutengana na wakeze na alikuwa ametoweka nyumbani baada ya kuuza kipande cha ardhi yapata majuma mawili yaliyopita kabla ya kurejea na mwanamke huyo siku moja iliyopita.
Kitu ambacho kilitoa huyu hapa ni pesa za shamba, na kutoka ni kutembea na hizo pesa akitafuta wanawake ambao wanatafuta pesa, wanawake ambao wanatafuta pesa, hapana wanatafuta mwanaume. Kwa hivyo tangu atoke hapa karibu wiki 2 ameoa aliwacha hapa mwingine, huyu akatoka na huyu sasa ni wa pili. Huyu kama ni kulala amelala tu hapa siku moja, kwa sababu alionekana na yeye jana.
Kisa hiki kimethibitishwa na chifu wa kata ya Lugari Shadrack Miheso akifichua mwenda zake ni mzaliwa wa eneo la Matulo kaunti ya Bungoma, na amemtaja mwanamume mwenyeji wa nyumba hiyo Joshua Sanenge kuwa mhalifu sugu.
Kijana Joshua wakati mwingi amepatikana na makosa, lakini ametoka jela juzi na tulikuwa hatujakaa naye muda mrefu, lakini tunasikitika ya kwamba ameleta msichana na tumempata kama amekufa. Mwenda zake ambaye tumepata ndani ya hii chumba ni mtu mgeni kwa hii area, lakini kwa sababu amekuwa na kitambulisho kinaonyesha ni mtu kutoka Matulo, Webuye East Sub-County. So tunaomba tu mtu yoyote kule Matulo ama Webuye ule anatafuta mtoto wake wa kike ule amepotea, anaweza kumtafuta katika mochari ya Webuye. Ni msichana wa miaka karibu 37.
Joseph Amunya Otieno, West TV Lugari, kaunti ya Kakamega.